Katika hii dunia mi naamini hakuna mtu anayezaliwa na roho mbaya. Yaani walimwengu ndo wanasababisha mtu awe na roho mbaya. Mtoto mdogo kumbe umejaa unafiki. We bado mtoto mdogo sana Martin. Huna hiyo nguvu ya kukimiliki hicho ulicho nacho. Utakuja kulia mara mia.
Kwa kitendo cha Manyanya kumsaliti Matrida na kurudi kwa Violet, basi kitendo hichi kitakwenda kumgharimu vikubwa sana, tofauti na vile ambavyo yeye alikuwa anafikiri, kwa sababu amejiingiza katika matatizo makubwa ambayo yeye alikuwa hafahamu. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unatamani kufahamu ni matatizo gani ambayo yatakuja kumkuta Manyanya baada ya kumsaliti Matrida, basi tuungane kwa pamoja kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Baada ya hapo, mwishoni utaniachia comment yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukuambia wewe, utakuwa una maoni gani kuhusiana na hilo jambo ambalo ninakwenda kukushirikisha nalo. Sasa Manyanya tulikuwa tunafahamu kabisa kwamba alikuwa ni shemeji yetu ambaye tulikuwa tunatarajia anakwenda kumvisha pete Matrida, lakini kitu ambacho kimekuja kutushangaza dakika za mwisho ni kwamba Manyanya amerudi kwa mke wake na kumsahau Matrida mazima. Kitu ambacho anatuumiza zaidi ni kwamba amebadilisha mpaka namba ya simu. Matrida anajitahidi kumtafuta lakini Manyanya hapatikani, na hatujui Manyanya anawaza nini katika akili yake na anamfikiriaje Matrida, hatujui kwa sababu bado hatupo katika akili ya Manyanya, lakini inaonyesha dhahiri kabisa kwamba Manyanya hataki kurudi kwa Matrida tena kwa sababu furaha aliyokuwa anaikosa kwa Violet aliipata kwa Matrida. Sasa muda huu ambapo Violet ameanza kuwa romantic, anafanya kila kitu ambacho Manyanya alikuwa anakipata kwa Matrida, basi Manyanya akaona ni bora arudi kwa mke wake wa ndoa, japo ilikuwa si kwa hiari yake, ilikuwa ni kwa kufosiwa, lakini Manyanya ametuangusha sana na ametuaibisha sana. Sasa ninakwenda kukwambia ni kivipi na ni kiasi gani Manyanya anakwenda kupata matatizo makubwa baada ya kumsaliti Matrida. Tatizo la kwanza ambalo atalipata ni kwamba ndugu zake na Matrida hawawezi kukaa kimya, ni lazima wataenda kufanya jambo, kama ambavyo tuliona shangazi anasema tayari kuna mtaalamu nimempata, ni kwamba Manyanya anakwenda kupikiwa dawa jikoni, anakwenda kufanyiwa manyanga, anakwenda kulogwa, anakwenda kuwekwa sawa kwa waganga wa kienyeji. Sasa Manyanya kama tunavyofahamu ni kwamba yeye hana utumishi wa Mungu, wala Manyanya si mtumishi wa Mungu, hafahamu chochote kuhusu Mungu, yupo yupo tu. Labda kama angekuwa kidogo ana imani basi uganga huo usingeweza kumfika, lakini Manyanya hana chochote kile ambacho anaweza akajikinga nacho kutokana na hii dhambi aliyoifanya. Kwa moja kwa moja yale mambo ambayo ndugu zake na Matrida wanakwenda kuyafanya basi yanakwenda kumfika Manyanya moja kwa moja. Lakini pia kuna mtu mwingine ambaye ataanza kumsakama Manyanya hivi karibuni, na mtu huyo ni Kathy. Kathy rafiki yake wa Matrida, kwa sababu tayari ameshaona Matrida ameachwa, basi na yeye ataona ni nafasi yake hii ya kuweza kufanya juu chini ili kusudi kuwa na Manyanya. Na kitu ambacho atakwenda kukifanya ni kwamba atarudi kwa yule mganga wake mara ya pili kwamba sasa hivi ninamtaka Manyanya katika hali yoyote ile, kwa sababu mara ya kwanza alikuwa yupo mikononi mwa Matrida, na wewe mganga ulisema Matrida hauwezi kumfanya chochote. Sasa Manyanya sasa hivi ameshamwacha Matrida, naomba ufanye juu chini Manyanya awe mtu wangu. Ni kwamba Kase naye pia anakwenda kumloga Manyanya, na si hivyo tu, sio Kase peke yake, kuna huyu mtu mwingine ambaye watu wengi sana sidhani kama mtakuwa mnamdhania kwamba anakuja kumsababishia Manyanya mambo makubwa au anakuja kumweka Manyanya katika matatizo, lakini leo hii mimi ninakuja kukwambia kwamba mtu huyu naye ni mmoja kati ya watu ambao wanampenda sana Manyanya, lakini wapo tu katika uzio ambao migongoni mwa watu, hawataki kuonyesha dhahiri. Na mtu huyu ni yule mdogo wake wa Violet, yule mdogo wake wa mwisho ambaye kuna siku tunakumbuka alimsifia sana Manyanya na kusema Manyanya siku hizi amekuwa kijana, yani huo mchepuko ambao ameupata basi unamfanya Manyanya amekuwa kijana kabisa, ni ametoka katika hali ya uzee. Alionekana kumtamani sana Manyanya na alionyesha dhahiri kabisa mbele ya dada zake, na watu wengi sana hamkuchukulia maanani, lakini dada huyu ni kwamba huko anakokwenda anakwenda kumloga Manyanya katika namna moja au nyingine, ili kusudi Manyanya aweze kuwa mpenzi wake na aweze kuwa Anapita naye. Lakini pia mtu mwingine ambaye atakuja kumuingiza Manyanya katika wakati mgumu, lakini pia atakuja kumloga Manyanya ni Violet mke wake, kwa sababu atakapokuja kuona kwamba Manyanya ameshaanza kulogeka na mapenzi ya Matrida, anaanza kumrudia Matrida, Violet naye pia atamuendea Manyanya kwa mganga. Kuku na wanawake wanne ambayo hapa wanampigania Manyanya katika namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba Manyanya anakuwa katika upande wao. Wewe unadhani ni kwamba ni mwanamke yupi ambaye atakwenda kufanikiwa kumpata Manyanya na kumweka Manyanya katika 18 zake? Je, ni mke wake Violet au ni Matrida au ni Kathe au ni yule mdogo wake wa Violet? Ni nani ambaye atakwenda kuwini hili jambo la kumfanya Manyanya kuwa ndani ya 18 zake? Andika komenti yako hapo chini kuhusiana na haya maswali ambayo nimekuuliza. Lakini kama ulikuwa haujasubscribe, tafadhali na kuomba tumia muda wako mchache kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii, na usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment. Jina langu ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.